Kwa njia iliyo sawa. Na hii leo ningependa kuwashirikisha wakazi kutoka kaunti hii ya Murang'a ili tuweze kujua wanayofahamu kuhusu msasa wa makamishna wa IEBC. Hii ni baada ya kuhojiwa kwa wale 11 ambao walikuwa wamewasilisha ombi lao kama wakiwa na ama wakitaka kukua mwenyekiti wa tume ya IEBC. Na bila kupoteza muda, ningependa kuwashirikisha wakazi tuzungumze. Ukianza kwa jina, tuambie uliweza kufuatilia na maoni yako ni yapi? Unaona kama wale ambao walikuwa wanahojiwa ama walikuwa wanajibu maswali wakitaka kupokea ama kupewa wenyekiti wa tume ya IEBC, unaona walijibu maswali kwa njia ambayo ilikuridhisha?
Kwa majina naitwa Peterson Ongiri. Mimi ni mkazi hapa na mwanafunzi. First of all, after the interviews that happened from Monday to Wednesday, we really need a change as a country, especially in the IEBC sector, whereby we tulipata wale ambao wanavie kuwa chairman ama chairlady wa the IEBC ni wengi wao ni wale wako karibu na serikali, and we are not expecting any change in IEBC, especially the fact that the panel that was interviewing the same walikuwa wanauliza maswali ambayo hayakuleta the best in those interviewees, and expectations zangu ni kawaida tu, mambo yatajirudia tu vile yamekuwa, and we are not supposed to have a lot of expectations as a country and as a nation.
Baada ya kuulizwa maswali, tunajua sasa kutoka leo ni msasa wa makamishna wa IEBC, unatarajia nini?
What I expect the committee to do is to choose the best suited person for that position. I don't expect as a nation to go back to those eras where we are choosing people based on their political views and their political alignments as a country.
Asante. Niweze kumshirikisha mkazi mwingine ili na yeye aanze kwa majina. Tuambie we maoni yako ni yapi? Unaona kama walijibu maswali kwa njia iliyokuridhisha?
Kwa majina naitwa Musa Papela ama Dennis Mose na nakuanga student hapa Murang'a MUT. Alafu pia mi ni mkaaji wa hapa Murang'a. So kupitia kuanzia Monday niliweza kupata masaa zangu, nikaangalia venye hao watu the commissioners walikaa interviewed, na kitu naweza ambia watu wa Kenya ni expectations zetu zikuwe tu chini kiasi. Juu hao watu venye walijibu maswali sioni wakimake change, na considering that those people were in the government ama walikuwa kwa institutions za government. Mtu kama jana ukiangalia the Akumu, huyu mtu alikuwa FKF, aliweza kuulizwa swali kuhusu fraud, yani kuna scandal alikuwa nao, but alikanyagia, hakuongelelea kuhusu hiyo kitu, hiyo mambo na forgery. Alafu bado but kuna wenye walijibu maswali vizuri, tunaona wako na potential.
Asante sana. Na kama ulivyosikia ni maoni ya wakazi kutoka kaunti ya Murang'a, na ni taarifa ambayo imeendelea kuibua hisia tofauti kwa wakazi. Letu tu ni kulipa jicho ili tuone yatakayoendelea kutoka kaunti ya Murang'a. Kwa niaba ya mpiga picha na vilevile kwa niaba ya runinga ya TV47 nikirudisha usukani, jina langu ni Robert Gakure.
Naam.